Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumatano hii ya leo kunikutanisha pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Namshukuru Mungu mwema na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo ambaye ametupa neema hii ya kipekee kabisa kukutana pamoja katika kipindi hiki asubuhi hii. Ninamshukuru Mungu kwa neema ya ulinzi wake. Kwa kweli Bwana ametupigania mno tulivyokuwa tumepumzika usiku, na kipekee ametupa neema ya uzima asubuhi hii ili tukapate kumwabudu. Namshukuru Mungu kwa sababu katika hali ya kawaida, mpendwa msikilizaji wangu, katika maisha haya tunapita kwenye mazingira tofauti tofauti kila siku. Nyakati zingine tunapita kwenye nyakati za furaha, nyakati zingine tunapita kwenye nyakati za shida, lakini katika yote Mungu huwa yuko pamoja nasi. Na hili huwa linanitia moyo, Mungu anapokuwa pamoja nasi, pasipo kujali kwamba tuko kwenye nyakati ngumu sana, lakini neema yake, uwepo wake uko pamoja nasi. Jumatano hii Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu. Ninataka nikutie moyo mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Mungu ameweka ujumbe huu wa kinabii ndani yangu. Anasema ya kwamba yeye yuko radhi kusikia maombi yako. Mungu wetu yuko radhi kusikia maombi yetu tunayomuomba. Naomba nikuletee ujumbe wa kinabii kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura 15 mstari wa 8. Nami nitaenda kuomba, halafu tumsikie Mungu akitufundisha jambo mahali hapa. Mithali sura 15 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Ngoja nirudie. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, na kushukuru Baba katika jina la Yesu kwa neema yako na upendo wako alfajiri hii ya leo kunikutanisha pamoja na mtoto wako huyu. Sante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mwema. Sante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu hata kutupa ujumbe huu wa kinabii ndani yetu ya kwamba ni furaha yako kujibu maombi ya watoto wako. Nami ninakuomba Mungu ukanitumie jinsi unavyopenda kunitumia kuweza kufikisha ujumbe huu kwa watoto wako. Ninaomba Bwana neema yako, ninaomba rehema zako Mungu, samehe uovu, makosa na dhambi zetu, na ninakuomba Mungu unitakase pamoja na msikilizaji wangu huyu, ukatupe neema na kibali cha kupokea ujumbe huu. Fungua masikio yetu ya rohoni, fungua ufahamu wetu wa rohoni, tukapokea ujumbe huu na kuweza kuelewa sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, karibu ukasemezane nasi. Karibu Mungu ukatuhudumie. Kwa kadiri ya rehema zako Mungu, naomba neema yako ikaseme nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu anafurahishwa na maombi ya watoto wake. Nyakati fulani katika majira ya huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana Yesu alipata kuwakemea watu ambao walimfuata na kumuuliza maswali kadha wa kadha ambayo yalikuwa ya kimtego.
Lakini alijaribu kuwakemea wale watu kwa jinsi ambavyo walikuwa wakionyesha upendo wao, wakionyesha wema wao kwa nje. Bwana Yesu akajaribu kuwafundisha namna ilivyo njema kumtolea Mungu, lakini si tu kumtolea Mungu, alijaribu kuonyesha sadaka ambazo Mungu anazipenda kuliko sadaka ambazo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wakizijua. Bwana Yesu akawaambia kwamba Mungu anapendezwa na wema kuliko hata sadaka hizi ambazo mnazifikiria. Na akawaambia kwamba si kwamba Mungu anakataza kutoa sadaka, lakini kwa uelewa wa watu wale walidhani ya kwamba sadaka wanazozitoa ndizo zinazowapa kibali mbele za Mungu. Nimeona maeneo mengine mjini, nimekuwa nikipita huku na kule, unakuta watu jinsi ambavyo wanajitahidi kutaka kutoa sadaka kumshawishi Mungu apokee maombi yao. Nimetembea maeneo mengine, unaona jinsi ambavyo watu wanatoa sadaka kutamani kumshawishi Mungu awasamehe dhambi zao. Mungu hatendi kazi kwa namna hiyo, mpendwa msikilizaji wangu. Sadaka zako haziwezi kuondoa dhambi. Sadaka zako haziwezi zikakupa kibali ikiwa wewe pia ni mwovu. Ndiyo maana jambo la kwanza ambalo unapaswa kulisimamia ni mahusiano yako wewe na Bwana Yesu kwanza. Mahusiano yako na Mungu yanapokuwa mazuri, unaweza kumwomba jambo lolote na Bwana akakupa. Kwa hiyo nijenge tu msingi huu. Wewe ambaye unatamani kuona Bwana Yesu akisikia maombi yako, wewe ambaye unatamani kuona maombi yako yanapata kibali mbele za Mungu, ni lazima ukubali kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu aliyetuumba yuko tayari kupokea maombi yetu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, Bwana Yesu mwenyewe anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa maneno mengine, Bwana Yesu anatuthibitishia hakika ya kwamba kila anayemuomba Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu hakika atapokea, ikiwa tu tuko katika mapenzi ya Mungu, ikiwa tu tuna mahusiano mazuri na Mungu, Mungu hakika atatusikia. Mungu hakika atatusikia na atatujibu, atatupa sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaiona nia yetu ndani ya mioyo yetu, jinsi ambavyo imejitoa kwake. Bwana Yesu alipata kusema katika Mathayo sura ya 21 mstari wa 22, alipata kusema ya kwamba na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo tunapokuwa tumetengeneza mahusiano yetu na Bwana Yesu vizuri, tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lolote tutakaloliomba tukiamini, hakika tunapokea. Hakika tutapokea, mpendwa msikilizaji wangu, chochote tutakachomuomba sawasawa na mapenzi yake, tukiamini kitu hicho kinakuwa ni cha kwetu. Bwana alipata kusema ya kwamba yoyote tunayoomba katika sala tuamini ya kwamba tumeyapokea, nayo yatakuwa ya kwetu. Lakini si hivyo tu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa namna tofauti tofauti wameonyesha utayari kabisa kupokea maombi ya watoto wake. Mungu ameonyesha utayari katika utatu wake mtakatifu, ameonyesha utayari wa kupokea maombi yetu.
Bwana Yesu alipata kusema katika Yohana sura 14 mstari wa 13 na 14, akasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Yani Bwana Yesu yuko tayari, yuko tayari kupokea maombi yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumatano hii ya leo unapoenda kumtumikia Mungu, ninataka nikupe changamoto. Ninataka nikufumbue ufahamu wako ya kwamba Mungu tunayemtumikia yuko tayari kupokea maombi yetu, yuko tayari kupokea maombi yako, yuko tayari kupokea mahitaji yako, yuko tayari kupokea kile ambacho unakihitaji kutoka kwa Bwana. Mungu yuko tayari, mpendwa msikilizaji wangu. Ninakuthibitishia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu yuko tayari kusikia maumivu, kusikia maombi ya maumivu unayoyapata kwenye ugonjwa ambao unakusumbua. Mungu yuko tayari kupokea maombi yako kuhusu uhitaji wa kiuchumi ambao unapitia kwenye shida kubwa sana, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu yuko tayari kupokea maombi yako katika hali ngumu ambayo unaipitia kwenye maisha yako. Mungu yuko tayari. Yeye mwenyewe amesema lolote tutakalomwomba kwa jina la Yesu, hilo atalifanya, ili Mungu Baba aweze kutukuzwa ndani ya Kristo Yesu. Tukimwomba neno lolote kwa jina lake, amesema yeye mwenyewe atalifanya. Na nikuthibitishie tu mpendwa msikilizaji wangu, huyu Mungu tunayemtumikia sio Mungu mwongo. Huyu Mungu tunayemtumikia sio Mungu mwongo. Huyu Mungu tunayemtumikia sio Mungu mwongo hata atuambie kwamba tukimwomba kitu atatupa. Kama asingekuwa tayari, asingeweza kutuahidi jambo hili. Mungu wetu asingekuwa tayari. Mungu wetu asingetuambia atatusamehe ikiwa yeye asingekuwa anasamehe. Mungu wetu asingeweza kutuambia. Bwana Yesu amesema katika Yohana sura 15 mstari wa 7 ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Siri ya kutendewa, siri ya Mungu kututendea maombi yetu, siri ya Mungu kupokea mahitaji yetu na kutenda ni sisi kukaa ndani yake. Ni sisi kukaa ndani yake, mpendwa msikilizaji wangu. Tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, lolote tutakalomuomba yeye yuko tayari kututendea. Hapo ndipo ambapo tunahitaji kuweka mambo yetu vizuri. Mahusiano yetu yamejijenga katika hilo. Mungu anatuambia nini kupitia neno lake? Mungu anazungumza nasi mambo gani kila siku? Nilisema nawe siku ya juzi na jana ya kwamba Mungu katika maisha yetu ya kila siku, tangu asubuhi tunapoamka mpaka jioni tunapoenda kulala, Mungu anazungumza nasi mambo mengi sana. Kama Mungu anazungumza nasi mambo mengi halafu hatuchukui hatua, basi huyu Mungu hatakuwa na maana yote katika maisha yetu. Hatutaiona faida ya Mungu kwenye maisha yetu ikiwa Mungu anazungumza nasi halafu hatuwezi kuchukua hatua yoyote katika kutembea katika mapenzi yake. Mungu anapotuambia mambo fulani fulani kwa ajili ya maisha yetu, ni vizuri tukachukua hatua. Ni vizuri tukachukua hatua ili Mungu akaweze kujidhihirisha katika hayo ambayo tunamuomba. Katika Yohana sura 16 mstari wa 24, Mungu alipata kuambia wanafunzi wake, Bwana Yesu akasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mungu anatamani kuona furaha yetu ikitimia. Msikilizaji wangu, tunapomwomba Mungu jambo lolote halafu akatutendea, unajua siku zote huwa tuna furaha katika maisha yetu. Furaha yetu inatimia. Kwa nini furaha yetu itimie? Tunaona kwamba Mungu ametuheshimu katika mambo ambayo tumemwomba. Ulikuwa ukimwomba Mungu akupe gari, ulikuwa ukimwomba Mungu akuinue kwenye uchumi, ulikuwa ukimwomba Mungu akupe mke au akupe mume. Mungu akitenda, unajisikia ni furaha. Furaha yako inatimia kwa sababu kila ambacho ulikuwa ukikihitaji mbele za Mungu, Mungu ameweza kutenda. Kwa nini furaha isitimie? Hakika furaha utakuwa nayo, utakuwa na furaha, utakuwa na furaha. Ninakumbuka nyakati fulani ambazo tulichelewa katika ndoa yetu, mimi na mke wangu, kupata watoto, na tukakaa katika magotini kumwomba Mungu ya kwamba Bwana atupe mtoto, na tukamwambia Mungu, na ilipofika nyakati, yalipofika majira, Mungu akatupa mtoto. Mungu alipotupa mtoto, hakika nyumba yetu ilijawa na furaha. Tulijisikia furaha ndani ya mioyo yetu. Tulijisikia furaha ndani ya familia yetu. Ninakumbuka nyakati fulani hata mke wangu alivyokuwa akimwona mtoto akicheza, Nyakati fulani alijawa na uchungu, alijawa na machozi ya furaha, alijisikia furaha. Nikamsikia mke wangu akisema ya kwamba laiti Mungu asingenipa mtoto huyu, sijui ningeuficha wapi uso wangu. Unaiona ile furaha ambayo alikuwa nayo kwa tendo kuu ambalo Mungu alikuwa amelitenda kwa kutupa mtoto katika maisha yetu. Ilikuwa ni furaha ya kipekee kabisa. Mungu anapotenda mambo ambayo tumekuwa tukimwomba, tunajisikia furaha, tunajisikia Mungu ametuheshimu, tunaona kwamba Mungu alituheshimu katika mahitaji yetu, na hakika inakuwa ni furaha kubwa katika maisha yetu pale Mungu anapokuwa amejibu maombi ambayo tumekuwa tukimuomba. Na Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari, msikilizaji wangu, kusikia maombi yetu. Mungu wetu yuko tayari. Yuko tayari hata leo kuweza kusikia maombi yako, mpendwa msikilizaji wangu. Unapoenda kumtumikia Mungu Jumatano hii ya leo, ninataka utambue ya kwamba Mungu yuko tayari kusikia uhitaji wako. Mungu yuko tayari. Ni kosa tu ambalo tumekuwa tukilifanya kwamba tumekuwa na mahitaji yetu, lakini hatutaki kumshirikisha Mungu. Yamkini uhitaji wako ni kwamba umekuwa ukijiona ukianguka sana katika dhambi. Ni vizuri ukamwambia Mungu ya kwamba kwa kweli mimi nimekuwa dhaifu sana kwenye eneo hili, ninahitaji msaada wako Bwana. Mungu yuko tayari kuinua mkono wake kukusaidia. Mungu yuko tayari kunyosha mkono wake kukusaidia. Unapopita kwenye majaribu magumu, Mungu yuko tayari pia kukusaidia, mpendwa msikilizaji wangu. Na hili ni ombi langu Jumatano ya leo, tunapoenda kumtumikia Mungu katika majukumu yetu mbalimbali, ninataka nikutie wivu wa Bwana ukaweze kuwa na utayari wa kumwambia Mungu mahitaji yako ulionayo, na Mungu yuko tayari kwenda kukusikia. Baba, ninakutukuza. Ujumbe huu ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya watoto wako hawa na kwa ajili yangu pia, nimeutoa kama jinsi ambavyo ulinipa neema ya kuutoa. Nami ninakusihi Roho Mtakatifu, hebu Mungu kahusike pamoja na mtoto wako huyu ambaye amekuwa na kuhitaji, amekuwa na mahitaji mbalimbali, lakini amekuwa akishindwa kuchukua nafasi, amekuwa akishindwa kuchukua hatua ya kuja mbele zako na kukueleza uhitaji wake. Na neno lako Mungu linasema ya kwamba hata sasa Bwana unasema tuje kwako, tuhojiane, tulete haja zetu, nawe Mungu utaenda kujibu. Unataka tusemezane pamoja nawe. Ndio maana ukasema Bwana Yesu ya kwamba tuombe nawe utatupa, tubishe nasi tutafunguliwa, tutafute nasi tutaweza kuona. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninamwombea mtumishi wako huyu, ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekuwa akisikia ujumbe huu, akapate kuwa na shauku, akawe na kiu, akawe na njaa ya kutamani kupokea kitu kutoka kwako, ya kutamani kuomba, ya kutamani kuutafuta uso wako Mungu. Maana umesema nasi ya kwamba haya ni majira ya kukutafuta we Bwana. Nami ninaomba neema yako Mungu juu ya mtoto wako huyu, mpe neema ya kutafuta uso wako, ili Bwana ukaweze kutimiliza lile ambalo umelikusudia kwa ajili ya maisha yake. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Kutana na uhitaji wake. Ikiwa uhitaji wake ni ugonjwa, Mungu ninakuomba ukakutane naye. Ninaomba unyoshe mkono wako ukamponye mtoto wako huyu, ukamponye kwenye udhaifu. Neema yako Mungu ikawe juu yake. Kila anayenisikiliza Mungu, ikiwa ana udhaifu wowote kwenye mwili wake, Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninalituma neno lako likayeyushe ugonjwa wowote ndani ya mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu. Naomba Mungu mtakatifu ukamponye, ukamponye, ukamponye kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye ananisikiliza sasa akisumbuliwa na nguvu za giza, Mungu wangu, ninalituma neno lako likayeyushe kila nguvu za giza, likayeyushe kila aina ya uchawi, kila aina ya majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu ukapate kumsaidia. Baba, ninalitukuza jina lako kwa sababu ni Mungu mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakurudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kunipa neema ya nguvu kuusema ujumbe wako huu. Nami ninawaombea baraka zako Bwana wanapoenda kukutumikia katika siku njema ya Jumatano hii ya leo. Bwana, ninaomba baraka zako zikaambatane pamoja nao, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Baba, ninaomba baraka zako zikawe juu yao, ukawabariki, ukawatie nguvu, Ukawainulie nuru ya uso wako, ukawabariki Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fadhili zako Mungu na rehema zako Bwana zikawe juu yao katika jina la Yesu. Mungu usiwapungukie. Sante Baba kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote unanisikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, hebu niambie. Namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.